Ni matumaini yangu ubuheri wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mpendwa mtazamaji, nakuomba kama huja subscribe channel yetu ya Badeda TV uweze kusubscribe ili kuweza kupata kila update ambayo nitakayochapisha kwenye channel yetu. Leo hii nitapenda kuzungumzia na wewe mambo 8 ambayo yamekuwa yakiwa kikwazo cha watu wengi kufika mbali, kufika mbele, kufanikiwa kabisa. Jambo la kwanza ambalo limesababisha watu wengi kushindwa kufika mbele kabisa na kufanikiwa ni historia ya familia. Huenda umezaliwa katika familia ambayo ni ya kiwango cha chini, aidha hakuna msomi hata mmoja kwenye ukoo mzima, aidha hakuna mtu ambaye ana maisha mazuri ukoo mzima. Umekuta maisha yapo chini, hakuna msomi zaidi wala hakuna aliyefanikiwa mwenye pesa nyingi na mali nyingi. Huenda kwenye ukoo wenu hakuna mwenye gari, hakuna mwenye nyumba nzuri. Hiyo inaweza kuwa chanzo cha wewe kushindwa kufanikiwa. Kivipi? Kuna baadhi ya familia zinaamini kwamba hiyo familia ni ya watu maskini au huo ukoo ni wa watu maskini. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ukoo fulani ni wa watu matajiri, ukoo fulani ni wa watu maskini. Kwa wanaamini kwamba ukoo wa watu matajiri wote watakuwa matajiri tu na ukoo maskini watakuwa maskini milele na milele. Hiyo inasababisha watu wengi washindwe kufanikiwa. Kwa nini? Unapojenga imani akilini kwako, hiyo imani itasababisha au itakupelekea wewe ushindwe kujituma na kupambana ili kuwa kama wengine. Hilo linapelekea familia nyingi kushindwa kufika mbali. Au unakuta familia hakuna wasomi, umezaliwa unakuta hakuna waliofika mbele. Hivyo na wewe unajengeka kwamba sitaweza kuwa msomi kwa sababu familia yetu ni ya watu ambao hawakusoma. Lakini pia unaweza kusema kwamba familia yetu ni ya watu wasiojua science, jambo ambalo si kweli. Jambo lingine ambalo limekuwa likisababisha watu wasifanikiwe au wasiweze kufika mbali ni swala la imani. Imani ina nguvu kubwa. Imani ina nguvu. Hii imekuwa ikipelekea watu wengi washindwe kufanikiwa kwa sababu mtu anaamini kwamba ili ufanikiwe lazima labda uende Freemason au lazima uende kwa waganga au ni lazima uwe mtu wa kufanya matukio ajabu ajabu ndo utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo imepelekea watu wengi washindwe kufanikiwa. Lakini pia kuna imani za madhehebu. Kuna baadhi ya madhehebu wanasema kwamba ukiwa tajiri hutaurithi ufalme wa Mungu, au wanasema muda mwingi uwe kanisani. Hiyo nayo imepelekea watu wengi washindwe kufanikiwa. Muda mwingi unaotumia ukiwa kanisani, muda mwingi unaotumia ukiwa msikitini, muda mwingi unaotumia kufanya kazi ambazo hazitakufanya usonge mbele. Hivyo imani imekuwa ikichangia watu wengi washindwe kufanikiwa. Imani imekuwa ikipelekea watu wengi washindwe kusonga mbele. Jambo la tatu ambalo limepelekea watu wengi washindwe kufanikiwa na kufika mbali ni swala la uvivu na uzembe. Mfano, unaweza kuta mtu anaishi kijijini, tofali unaweza kufyatua bure, kila kitu ni bure, lakini mtu anashindwa kujituma na kujenga nyumba yake, anashindwa kujituma kutumia nguvu zake kujenga nyumba ya bati, anaendelea kuishi kwenye nyumba za nyasi, ilhali unaweza kukata nyasi ukauza, ukapata hela kujenga nyumba nzuri, ukapata hela ya mtaji. Unaweza ukafyatua tofali ukauza, ukajenga nyumba ya bati. Kwa uvivu na uzembe navyo vimekuwa vikichangia watu wengi washindwe kusonga mbele. Fursa zipo nyingi, mtu anakuwa mvivu mvivu, anashindwa kutumia mwili wake, anashindwa kutumia nguvu zake ili kujiinua kiuchumi. Uvivu nao umekuwa ni chanzo cha watu wengi kushindwa kufika mbele. Ili ufanikiwe hauna budi kuachana na uzembe. Uzembe inachangia mojawapo na usingizi. Ili ufanikiwe hauna budi kuachana na usingizi. Amka mapema, nenda kazini, jitume, jiajiri. Kujiajiri ni bora kuliko kuajiriwa, kwa sababu ukijituma, ukijiajiri unaweza kuamka asubuhi na kwenda kwenye kibarua chako. Lakini ukiajiriwa unaweza kuamka hizo saa, kama unaingia kazini saa 4 unaweza kuamka saa 3, saa 2. Hivyo ukijiajiri wewe mwenyewe itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu utafanya kazi yako kwa uchungu zaidi. Utaamka saa 12 utajitahidi kuikamilisha hiyo kazi yako, hivyo utafika mbali. Hivyo kwa mimi naona ni bora aliyejiajiri kuliko aliyeajiriwa.
Lakini pia jambo linalofanya watu wasifanikiwe ni israfu, matumizi mabaya ya pesa. Mtu unakuta amepata labda shilingi 500,000, badala ya kufanya kitu cha maana anakimbilia vitu ambavyo havina msingi. Mfano, unaweza kupata 500,000, badala ya kufikiria labda hiyo 500,000 imzalie faida, imzalie pesa, anakimbia kuitumia yote. Aidha atanunua kitanda, atanunua simu, atanunua TV kubwa, ambavyo havitampatia faida, vitamfanya aweze kupata hasara. Hivyo israfu si kunywa pombe tu, hapana, lakini pia hata kuitumia pesa kununua vitu ambavyo havitakuingizia faida, hiyo ni israfu. Unapofanya kazi au unapopata kipato, hakikisha hicho kipato unakitumia kikuingizie faida. Sio unapata 500,000 baada ya kufikiria jinsi ya kuiongeza ifikie labda hata milioni 1 au milioni 2, unanunua TV kubwa, unanunua simu kubwa, unanunua kitanda kikubwa, godoro kubwa. My friend, achana na israfu, utasonga mbele. Lakini ukiendeleza israfu itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Jambo la malengo nayo imekuwa ni sababu kubwa ambayo imekuwa ikiwafanya watu wengi washindwe kufanikiwa. Malengo na mafanikio ni pande mbili za sarafu ambazo haziwezi kutenganishwa. Kama huna malengo, huwezi kufanikiwa. Mafanikio yanaletwa na malengo. Lazima ujiwekee malengo. Malengo ndio kipimo cha mafanikio. Mfano, unaweza kupanga baada ya miaka 5 nataka niwe nimefikia level fulani. Baada ya mwaka mmoja nataka niwe nimefikia lengo fulani. Kwa malengo ndiyo kipimo cha mafanikio yako. Huwezi kujua kama umefanikiwa au hujafanikiwa kama hujaweka malengo. Malengo ndio ramani. Kama una malengo lazima ushindwe kufanikiwa. So lazima uweke malengo ya mwaka, lazima uweke malengo ya mwezi, malengo ya wiki, malengo ya siku. Mshirikishe Mungu katika kila lengo lako. Ni matumaini yangu na ni uhakika lazima utafanikiwa. Marafiki nao wamekuwa kikwazo cha mafanikio kwa watu walio wengi. Ili ufanikiwe lazima uchague marafiki wenye mipango au wenye maono ya kufanikiwa. Si kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako kama unahitaji kufanikiwa. Kuna baadhi ya watu unapaswa kuepuka. Endapo utakuwa na urafiki na kila mtu, ndugu yangu, kufanikiwa sahau. Marafiki watakupotosha. Marafiki wasio sahihi watakupotosha, watakudanganya, watakutoa kwenye reli ya kufanikiwa, watakupeleka kwenye reli ya kushindwa kufanikiwa. So lazima uchague marafiki wale unaoona wana mipango au wana malengo ya kufanikiwa. Hao ndio marafiki walio bora kwako. Usichague marafiki ambao unaona kabisa hawahitaji kufanikiwa. Ukichagua marafiki ambao hawana mipango au hawana wazo la kufanikiwa, hao watakukwamisha. Kubali lawama, baki na marafiki wachache ambao utasonga nao mbele katika mafanikio. Si kila mtu anapaswa kuwa rafiki. Kuna baadhi tu usalimiane nao kawaida, stori za kawaida, usisikilize mawazo yao, usisikilize maneno yao, kwa sababu maneno yao na mawazo yao ni ya watu waliokata tamaa. Lakini pia jamii inayokuzunguka. Jamii inayokuzunguka inaweza kuwa kikwazo cha mafanikio yako, kwa sababu kuna baadhi ya jamii watakuwa na neno vibaya. Wakiona unafanya jambo hili, watakusema vibaya, watakujadili, watakudiscuss. Kwa wewe ukiwasikiliza, wanaweza kuwa kikwazo cha mafanikio yako. Mfano, kuna baadhi ya makabila wanaamini kwamba watu wanaofanya kazi labda za kazi ngumu ngumu ni Waha. So wao hawawezi kufanya hizo kazi ngumu. So kama wewe unaamini kwamba huwezi kufanya hizo kazi ngumu, itakuwa ni vigumu kufanikiwa. Kwa hapo moja kwa moja kabila lako limesha kufanya wewe ushindwe kufanikiwa, kwa sababu wanaamini kwamba wanaofanya kazi za kutembeza vyombo, wanaofanya kazi za kupaka rangi, wanaofanya kazi za nini ni Waha. Watu wanaamini mtu anaweza kusimamia duka ni Muha, Mchaga na Mkinga. Kwa hiyo imani moja kwa moja inapelekea ushindwe, hata utakapokuwa na lengo la kuanzisha ushindwe.
Hivyo ili ufanikiwe huna budi kuachana na jamii yako inazungumzia nini kuhusu mafanikio. Achana nao kabisa, jitoe mhanga wewe kama wewe. Lakini pia jambo lingine linalowafelisha wengi ni kushindwa kujitoa mhanga. Ili ufanikiwe lazima ujitoe mhanga, lazima ujisacrifice wewe mwenyewe. Ukijisacrifice wewe mwenyewe lazima utafanikiwa. Lazima ujitoe mhanga, ukubali kupambana au kuteseka kwa muda, kwa sababu mafanikio hayaji kwa njia nyepesi. No shortcut way for successful. You supposed to struggle yourself. Hakuna atakayeweza kufanya ufanikiwe ila wewe mwenyewe tu. Kwa leo naishia hapo. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya Badeda. Salute kwako mpendwa.